Profesa Ndalichako ametoa kauli hiyo mara baada ya kukagua miundombinu ya shule ya sekondari Janda wilayani Buhigwe mkoani Kigoma na kusema serikali inatumia fedha nyingi kuboresha sekta ya elimu ikiwemo kutoa elimu bila malipo, hivyo ufaulu duni unaodhoofisha jitihada hizo. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa kamili.
Alipowasili katika shule ya sekondari Janda iliyopo katika kata ya Janda wilayani Buhigwe, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akaanza kwa kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi katika masomo.
Unakuta hatuna maabara. Kitu kingine, madarasa hayatoshi, madarasa ni machache, kwa sababu hapa tukiangalia hapa kuna watu wengine hawasomei kwenye vyumba vya madarasa, wako kwenye jengo la maabara, na lile sio special kwa sababu ya wanafunzi.
Pia na vitu vingine vingine kama vile ukosefu wa umeme.
Lakini pamoja na hizo changamoto isiwe ni kisingizio cha kutofanya vizuri, kwa sababu wenzenu pia wanafanya vizuri.
Kisha Waziri Ndalichako akagua miundombinu ya shule na hasa akitaka kuona ujenzi wa vyumba vya madarasa ulioanzishwa kwa nguvu za wananchi.
Darasa lenu mpaka limeota na nyasi, ndugu zangu. Ina maana kwamba hapa hakuna kinachoendelea.
Mara baada ya shughuli hizo, Waziri Ndalichako akazungumza na wanafunzi akianza kwa kuwanyoshea kidole wasichana nchini kutokana na kutofanya vizuri katika masomo.
Na hasa watoto wa kike, mkoa wa Kigoma umekuwa huko nyuma mno. Yaani unakuta ile gap kati ya wasichana na wavulana imekuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo naomba mfanye bidii, uwezo mnao, ni nyinyi wenyewe. Hamtaki kutumia uwezo wenu. Hamtaki kujibidisha katika masomo. Hamtaki kujishughulisha. Kama kuna mali mmeona kwamba hamuelewi, walimu wenu wapo. Muwe na bidii, muwe na ushirikiano ili muwe na mafanikio mazuri zaidi.
Kisha Waziri Ndalichako akatoa taarifa ya NEMA akieleza hatua zilizochukuliwa na serikali kuboresha miundombinu ya shule wilayani Buhigwe, ambapo kupitia mfuko wa lipa kwa matokeo EP4R tayari imetolewa fedha zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa shule na ukarabati wa miundombinu iliyochakaa.
Katika mambo ambayo yani serikali imekuwa ikiyatekeleza bila kuchelewa ni utoaji wa fedha za elimu bila malipo. Kila mwezi bilioni 24 zinatoka kwa ajili ya watoto wa Kitanzania kama ninyi ili muweze kusoma. Lakini kuna mambo mengi tu ameyafanya kwenye sekta ya elimu. Hapa nimezungumzia mgao wa fedha ambazo zimetoka mwezi Januari kwa ajili ya lipa kulingana na matokeo. Lakini miundombinu katika serikali ya awamu ya 5 ya shule imeendelea kuwa inaimarishwa katika halmashauri zote nchini. Lakini pia ukiangalia hata miundombinu tu ya barabara na usafiri tu kwa ujumla wa ndege umerahisisha. Watu wengine wanasema kwamba hizo hazina manufaa, lakini angalia hata waendesha taksi ambao siku ambayo ndege inatua wanakuwa wanaenda kuchukua abiria, inafungua uchumi.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Kuhusu sheria za ndoa, urithi na mirathi ili waweze kudai haki zao pindi wanapokumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo kudhulumiwa mali walizochuma na wenzi wao. Elimu hiyo imetolewa na shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini kufuatia kuwepo kwa watu wanaodhulumu mali za wajane pindi mume anapofariki dunia, pamoja na ongezeko la wanaume wanaotelekeza wake zao katika wilaya ya Ilemela. Tuungane na Reginald Ndesika kwa taarifa kamili.
Uelewa mdogo wa sheria hususan za ndoa pamoja na urithi na mirathi umechangia wanawake wengi nchini kukosa haki zao za msingi ikiwemo matunzo ya watoto na urithi wa mali walizochuma na waume zao. Hali hiyo imelazimu shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini kuwapatia baadhi ya wanawake wa wilaya Ilemela elimu kuhusu sheria mbalimbali.
Changamoto zinazokabili uwezeshaji wa wanawake kiuchumi nyingi zimejikita kwenye migogoro ya ndoa na hatima, hasa kwenye matunzo, kwenye mgawanyo wa mali, talaka na mirathi.
Mashauri mengi yanayojitokeza ofisini kwetu ni mashauri ya ndoa, hususan kipengele cha matunzo ya watoto. Tumeona wanaume wengi wanakimbia, wanaenda kutafuta mali sehemu nyingine, na akishafika huko basi anatelekeza familia.
Elimu hiyo imetolewa wakati wa kongamano la kuwaelimisha wanawake wa wilaya Ilemela namna ya kubadili fikra ili kufikia usawa wa kijinsia Kwa maendeleo endelevu.
Sheria ya wakina mama tulikuwa tujui, tulikuwa nyuma sana. Lakini sasa hivi sheria tumeijua sheria jinsi ya kuishi na waume zetu. Tumepewa mafundisho mengi sana kukaa na watoto wetu.
Ndo na mawazo sasa ya kufanya ujasiriamali.
Wameweza kutusaidia mambo mbalimbali mpaka sasa hivi tumetoka hatua ile ambayo tuliyokuwepo, tumeenda hatua nyingine. Kwa sasa tunatengeneza sabuni na sasa tunataka kuhama kwenda sehemu nyingine.
Kongamano hilo ambalo ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani limetumiwa na afisa biashara wa halmashauri ya manispaa Ilemela Betha George kuwahimiza wanawake kutobweteka.
Kikubwa kabisa ni waambie wakina mama, tubadilikeni. Sisi ni zaidi ya wanaume, na sisi tunaamini kabisa kwamba mama bora ndiye ambaye anaweza akaleta mabadiliko katika familia. Ndio maana wanasema palipo na mafanikio kwa mwanaume, nyuma yuko mwanamke imara.
Halmashauri ya manispaa Ilemela imetoa mikopo ya shilingi milioni 377 kwa vikundi 168 vya wanawake katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita.
Marejesho mpaka sasa hivi ni kama zaidi ya milioni 200 ndio marejesho. Kwa hivyo unaona kwamba marejesho bado hajarejeshwa yote, lakini pia tunapopita kule wengine hata hatuwaoni.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.
Tamati ya taarifa ya habari. Unatazama Jambo Tanzania. Punde utaendelea na Mbozi Katala kuhusu sheria za ndoa, urithi na mirathi ili waweze kudai haki zao pindi wanapokumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo kudhulumiwa mali walizochuma na wenzi wao. Elimu hiyo imetolewa na shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini kufuatia kuwepo kwa watu wanaodhulumu mali za wajane pindi mume anapofariki dunia, pamoja na ongezeko la wanaume wanaotelekeza wake zao katika wilaya ya Ilemela. Tuungane na Reginald Ndesika kwa taarifa kamili.
Uelewa mdogo wa sheria hususan za ndoa pamoja na urithi na mirathi umechangia wanawake wengi nchini kukosa haki zao za msingi ikiwemo matunzo ya watoto na urithi wa mali walizochuma na waume zao. Hali hiyo imelazimu shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini kuwapatia baadhi ya wanawake wa wilaya Ilemela elimu kuhusu sheria mbalimbali.
Changamoto zinazokabili uwezeshaji wa wanawake kiuchumi nyingi zimejikita kwenye migogoro ya ndoa na hatima, hasa kwenye matunzo, kwenye mgawanyo wa mali, talaka na mirathi.
Mashauri mengi yanayojitokeza ofisini kwetu ni mashauri ya ndoa, hususan kipengele cha matunzo ya watoto. Tumeona wanaume wengi wanakimbia, wanaenda kutafuta mali sehemu nyingine, na akishafika huko basi anatelekeza familia.
Elimu hiyo imetolewa wakati wa kongamano la kuwaelimisha wanawake wa wilaya Ilemela namna ya kubadili fikra ili kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu.
Sheria ya wakina mama tulikuwa tujui, tulikuwa nyuma sana. Lakini sasa hivi sheria tumeijua sheria jinsi ya kuishi na waume zetu. Tumepewa mafundisho mengi sana kukaa na watoto wetu.
Ndo na mawazo sasa ya kufanya ujasiriamali.
Wameweza kutusaidia mambo mbalimbali mpaka sasa hivi tumetoka hatua ile ambayo tuliyokuwepo, tumeenda hatua nyingine. Kwa sasa tunatengeneza sabuni na sasa tunataka kuhama kwenda sehemu nyingine.
Kongamano hilo ambalo ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani limetumiwa na afisa biashara wa halmashauri ya manispaa Ilemela Betha George kuwahimiza wanawake kutobweteka.
Kikubwa kabisa ni waambie wakina mama, tubadilikeni. Sisi ni zaidi ya wanaume, na sisi tunaamini kabisa kwamba mama bora ndiye ambaye anaweza akaleta mabadiliko katika familia. Ndio maana wanasema palipo na mafanikio kwa mwanaume, nyuma yuko mwanamke imara.
Halmashauri ya manispaa Ilemela imetoa mikopo ya shilingi milioni 377 kwa vikundi 168 vya wanawake katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita.
Marejesho mpaka sasa hivi ni kama zaidi ya milioni 200 ndio marejesho. Kwa hivyo unaona kwamba Marejesho bado hajarejeshwa yote, lakini pia tunapopita kule wengine hata hatuwaoni.
Regina Ndesika, TBC, Mwanza.
Tamati ya taarifa ya habari, unatazama Jambo Tanzania. Punde utaendelea na Mbozi Katala.